Sasa bro, media imeitwa, wananchi tusaidieni kutafuta Dan Owino Alwar.
Alwar.
Sasa bro, wale watu wakatafuta Babu Owino. Wakamwambia, ah bana, ule mwenzetu bwana amechukuliwa na DCI. Tusaidie. Babu Owino akasema alishikwa kwa nini? Ah bana, alipinga Gachagua. Kwa nini? Alikuwa anatetea gavana wa Mombasa. Bana, babu akasema mtafuteni nani? Mtafuteni gavana wa Mombasa ndio afanyeje?
Wa Mombasa.
Amtoe. Unaelewa? Ingekuwa ni issue yangu mimi ningemtoa.
Ungemtoa.
Sasa wale wakasema tunafanya aje? Sasa ilikuwa wako na appointment na Mama Ida. Ile walipoenda kwa Mama Ida ndio ile list walikuwa wanapeleka ya kuajiri watu lakini katika ile list Mama Ida akaona Dan Alwar
Kazi. Hayuko jamaa Mombasa.
hayuko. Akasema mbona sioni jina ule Dan Alwar, ule Mjaluo lakini wa Mombasa, mbona sioni, yuko wapi?
Wa Mombasa.
Ah, ndio ikabidi wamuelezee yule, hata DCI walimchukua, lakini hatujui walimchukua kwa nini na hatujui hata amepelekwa wapi.
Wapi?
Sasa akasema sawa, mkisikia yuko wapi niambieni ili tushughulike tumtoe.
Toke.
Sasa pale pale kulikuwa na askari pale pale Industrial, kulikuwa na askari ambaye hapendi Gachagua. Akanipa simu, pigia watu wako waelezee uko.
Uko wapi?
Nikapigia Omosho ana Omosh, jamaa alinileta sehemu fulani. Ah, sawa sawa basi hata na nini na nampigia Mama Ida, Mama Ida nakutafuta. Wakakimbia kwa Mama Ida bila appointment. Wakaruhusiwa kuingia, bana tumempata, amesema yuko Industrial na Gachagua ndo amemfunga huko.
Area.
So Mama Ida I think wakaorganize wakanitoa. Wakanitoa. Sasa kunitoa bro, Mama Ida akaniambia nikusaidieje? Naona huko katika list hapa. Nikamwambia ah, mimi jamaa waliniambia nifuate Joho sababu mimi ni mtu wa Mombasa. Hii list ni ya watu wa Nairobi ambao wanaandikwa kazi. Ah, bana Mama Ida akachukua kalamu yake na karatasi akaniandikia namba. Alafu ile namba naona ameandika Abu Joho.
Abujo.
Abu Joho. Sasa naja kwa pale penye mwasema mahusiano yetu na Abu Joho ilianzia wapi, tulijuana vipi? Akanipa hiyo namba, akaniambia mimi naenda ng'ambo kwa siku 10. Nikirudi hii enda rudi Mombasa. Nikirudi uwe Mombasa.
Uwe Mombasa.
Nitaongea na Abu Joho aone venye atakusaidia. Unaona? Sasa mimi hata Abu Joho hajui. Hajui hata tulipokutana sikuwahi muelezea. Nikachukua ile namba, nilivyochukua ile namba mimi sikungoja Mama Ida arudi. Nilivyofika kwa nyumba tu
Kupiga simu.
sikupiga, nilitafuta zile video zangu nikamtumia Abu Joho. Kumtumania nikajiintroduce, ni mimi Dani hivi na hivi na hivi. Akarespond.
Haraka haraka.
Bro, he responded. Alipo respond, I was very happy. Sababu nilijua kulingana na sifa za Abu Joho, nilijua shida zangu shida zangu zimeisha.
Umepona.
Bro, ilikuwa nimesota bro. Alafu wajua mke wangu alikuwa mjamzito at that time. Sina kazi, nimetoka ndani. Niko na injuries, sina hata pesa kujipeleka hospitali. Waelewa, mke wangu pia in 2 weeks yafaa aende ajifungue, ameandikiwa. Nikafanya vipi? Nilipo inbox akaniambia Dan, niambie. Mimi nililia hapo hapo, nikalilia kilio changu, nikamwambia mzee, asante sana kwa kurespond message yangu. Mzee, mimi nilikuwa naomba nini? Naomba tu kazi. Akasema inshallah I will organize one for you. Sawa, huo ukinikumbusha. Ah, nikakaa siku 3 nikamshtua tena.
Mzee vipi?
Vipi bana? Wajua tunamuita mzee sababu tunamheshimu, yani ile heshima sisi watu wa Mombasa ama vijana wa Mombasa tunampa hiyo.
Sana. Sifa zake unajua nimepata sifa zake sana.
Yeah.
Na pia zaidi yule mtu amesababisha nikamjua Abu Joho ni kupitia wewe. Manake wewe hujamwacha sehemu zote kuanzia ile miaka.
Sasa tunamuita mzee sababu it is a kind of name that tunaweza muita na hatumuitangi direct Abu Joho. Watu kuna heshima kubwa sana tunampa, so tunamuitanga mzee. Sasa nikamshtua baada ya siku 3. Akafanyaje?
Karespond.
Akarespond. Akanambia I'm working on it. Usijali, nishakushughulikia. Nishakushughulikia. Sasa mke wangu naye huku ananiambia Dan, vipi siku za songea? Siku za songea za kujifungua ba. Hauna pesa, si ushughulike. Akanambia siombe urafiki yako Abu Joho. Nikamwambia mama, mimi naongojea kazi kutoka kwake, alafu tena nimwekee baadaye mzigo ingine tena ya pesa, atanionaje basi?
Mzigo ingine.
Si ataniona mimi wale wale vijana wa kuitisha pesa viongo. Akanambia no, kwa sababu ni kitu ya ukweli, we mwambie. Sababu pia huko ana kazi ukamwambia akakubali, na huko unamdanganya. Hii pia mwelezee.
Mwambie ni ukweli.
Mwelezee tu as long as you are not lying. Yeah. Kajipiga moyo. Nikasema acha jioni nitamshtua. Unajua jioni huwa mtu ameshamaliza shughuli zake amepumzika.
Utamwambia.
Nikamshtua bro. Mzee bana, mimi hivi na hii.
Hivi na hivi.
Bana mke wangu in 2 weeks anajifungua, sina kitu. Akasema wahitajika pesa ngapi? Nikamwambia 50,000. Akaniambia kesho nipigie time kama hii nitakuwekea tu.
20.
Bro, nikampigia hapo hapo akaniekea.
Oh.
Nika withdraw ile pesa nikampatia mke wangu mkononi, nikamwambia mimi hata sitaki kukaa nayo. Nitatumia.
Utatumia.
So you just ndo uone sisi vijana wa Mombasa tunampenda mzee. Angalia ile usaidizi sisi kama vijana tunapata.
Hiyo ni help moja kubwa sana.
Watu wanampaka matope, drug dealer, sijui ni na nini, of which it is not true. Kwa nini uharibie mtu jina yake ambaye ametengeneza miaka mingi? Hata familia yake itaonaje? Si familia yake itaona baba yetu ana pesa ya haramu. It is not good kuharibia mtu jina.
And another thing anatakiwa hivyo kama watu wangekuwa wanasema, tumeona magaidi wengi wakikamatwa na wanawekwa ndani. So hakuna venye atakuwa yuko kule anapendwa, jina tunasikia bado inaendelea na akakuwa yeye ni criminal.
Na ameajiri vijana wengi wa mama, amefundisha watu wengi. Kuna watu wako kwa maofisi kubwa kubwa courtesy of Abu Joho kuwafundisha na kuwaeka kazi.
That's true.
Niambie. Sasa Mama Ida akarudi kutoka ng'ambo. Unaelewa? Sikumfuata na ajui kama nishaongea na Abu Joho, ile namba aliniandikia.
Alikuandikia.
Sasa nikapata Abu Joho, nikaitwa interview ya kazi. Nikaenda kazi. Nikaanza kazi. Nikapata ka off fulani. Nikaja Nairobi ili nijulishe Mama Ida what is going on. Asija kaona yule kijana tuliongea hivi mbona hajarudi?
Mbona arudi?
So nikaenda kwa ofisi ya Mama Ida hapa African Spectre hapa Industrial Area. Ile ya kampuni yake ya gas, yeye ndo CEO pale. Nikaenda, wale wafanyikazi wananijua, nikamuona. Akaniambia, umerudi, nimpigie. Nikamwambia hata usimpigie.
Tulisha connect.
Hata usimpigie. Mimi ile ile siku ulinipa namba. Nilimu inbox na akarespond. Na imagine hata Abu Joho hajui kama nilipata namba yake kwa Mama Ida. Yeah, so hao ni watu wawili. Bila Mama Ida nisingepata namba ya Abu Joho. Bila Abu Joho nisingepata kazi.
Yeah, that's true.
Wanaelewa? Yeah, so ni watu ambao nawashukuru sana, ni watu ambao nawaheshimu sana.
Ilikuwa ni connection.
Na nashukuru Mungu for that. They are my destiny helpers.
That's true.
Mpaka leo bado naongea na Mama Ida.
Na mpaka leo huwa nawaambia bado niko kazi mama. Unaelewa? Hata akija Mombasa lazima nifike nimsalimie.
Lazima ufike mapema.
Na hata Abu Joho si eti amenipa kazi sasa tosha mimi. Shughuli zake zote mimi naenda najishughulisha, nahakikisha iko sawa bila yeye kuniita. Si mnanionanga na yeye? Si
Mimi nakuona, naona umepost ma status nini.
eti ameniita, lazima tujue kurudisha shukrani. Si eti sasa umepewa kazi wewe sasa unaenda zako umetosheka. So mzee akiwa na shughuli zake na najua hii shughuli inahitaji usaidizi wetu, we go there and we help, tunasaidia na tunaondoka.
Na hiyo ni kitu ya maana sana.
So hivyo ndo venye tulijuana na Abu Joho.